Karibu wapenzi watazamaji, niweze kuwachanganulia, niwaelezee kwa mapana na marefu yale ambayo yametendeka hii leo siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi wa Agasti mwaka 2025. Happy Friday, happy Sabbath popote mlipo. Karibu tusonge mbele. William Ruto ameweza kupata pigo. Mahakama imeweza kusimamisha mara moja serikali yake wasiuze kampuni ya Kenya Pipeline. Serikali ya Bwana Ruto pamoja na kamati ya mawaziri waliweza kupitisha kwamba Bwana Ruto aweze kuuza kampuni ya Kenya Pipeline kuelekea kwa nchi za nje, aweze kufanya kitu ambacho kinaitwa privatization. Licha kwamba kampuni hiyo ya Kenya Pipeline iliweza kuunda faida mwaka uliopita wa shilingi bilioni 10. Imagine kitu ambacho kinaunda faida ya shilingi bilioni 10 ndicho William Ruto anataka kuuza, anataka kukodisha kuelekea rubaa za kimataifa kwa kisingizio kwamba wanapeana budget kila mwaka kuelekea kwa hii parastatal. Hata kana kwamba serikali inapeana budget, lakini hii kampuni, hii parastatal mwaka uliopita iliweza kuunda faida ya shilingi bilioni 10. Wacha niweze kukuuliza mpenzi mtazamaji, umeweza kufungua biashara zako, maybe biashara za kuuza nyanya. Katika hizi biashara zako kwa mwezi unaunda faida ya shilingi 10,000. Utafunga hizi biashara ama utaendelea? Utaacha hizi biashara ama utaendelea nazo? Wacha tu niweze kukuuliza swali. Sisi ni Wakenya, tunaulizana maswali, tuna engage. Uko na biashara zako, maybe duka. Kwenye hii duka yako ndio wewe ndio uliweza kutoa starting capital. Hatujakataa. Wewe ndio uliweza kutoa starting capital. Kipindi ambapo uliweza kutoa starting capital, at the end of the month lazima uweze kupiga hesabu. Hiyo ni lazima uone, je, hii biashara yangu ambayo niko nayo, je, ninaunda faida? Lazima uweze kuchora kitu ambacho kinaitwa balance sheet kwa wale ambao tuliweza kusoma business au agriculture, kwa sababu agriculture form 4 ilikuwa na balance sheet. A business form 3 na form 4 ilikuwa na mambo ya balance sheet ama ledgers. Uweze kuchora kwenye kitabu chako. Hizi ni notes zangu ambazo naandika hapa. Lazima uweze kukuwa na kumbukumbu. Piga mstari hivi katikati na hapa. Kama uliweza kuleta sukari gunia moja, andika sukari gunia moja. Maybe uliweza kuleta na ngapi? Uliweza kuleta na 5000. Hii sukari gunia moja umeweza kuuza na ngapi? Maybe 7000. In total vitu zote, stock yote ambayo uliweza kuleta, ulileta na pesa ngapi? Je, umeweza kuunda faida ngapi? Ukipata umeunda faida ya kupita shilingi 10,000 kwenda juu, wewe bwana, hiyo biashara hata upasi kufunga. Utafunga? Hapana. Hata kama ni business ambayo unaunda 5000 per month kama faida, haupasi kufunga, unapaswa kuendelea na hiyo biashara. Sasa serikali, licha kwamba hii parastatal, hii kampuni ya Kenya Pipeline iliweza kuunda faida, walitaka kufanyia kitu ambacho kinaitwa privatization, kuweza kukodisha kuelekea kwa wazungu. Ruto anaamini wazungu kuliko sisi wa Afrika, si ndio? Sikiliza. The High Court has issued A conservatory order stopping the government from privatizing the Kenya Pipeline Company. Justice Bahati Mwamuye issued the order on Friday, August 15th, following a petition filed by the Consumer Federation of Kenya. The privatization plan for Kenya Pipeline will remain suspended until the Consumer Federation of Kenya petition is heard and determined. Nanielewa? The High Court judge also directed the petitioner to serve the respondents and interested parties with the application immediately and file an affidavit. The petition will be heard on September 5th, 2025. The court order comes weeks after the cabinet approved the privatization of Kenya Pipeline Company in a meeting held in July 29th at State House. The cabinet noted that the move to privatize Kenya Pipeline Company is part of policy shift by the government to reduce direct involvement in commercial enterprises. Nanielewa mpenzi mtazamaji? Kenya Pipeline is among the state corporation that posted a profit last year, declaring a cash 10 billion profit in March 2025. At least mahakama imeweza kutoa uamuzi wa haraka kusimamisha serikali isiuze hii kampuni ya Kenya Pipeline mpaka kesi ambayo iliweza kuwasilishwa na walalamikaji itakaposikilizwa na majibu kutolewa. Serikali inasema kwamba wanataka kupunguza matumizi ya serikali, matumizi ya hela za serikali. Lakini ukiweza kuangalia kampuni hii iliweza kuunda faida, sio eti kwamba iliweza kuunda hasara, iliweza kuunda faida ya shilingi bilioni 10 ambazo waliweza kutangaza Machi mwaka huu 2025. Imagine the whole of last year, licha kwamba palikuwepo na maandamano ya vijana wa Gen Z, the Kenya Pipeline, kampuni ya mafuta, iliweza kupata faida. Kenya Pipeline ndio imeweza kupewa kandarasi ya kusambaza mafuta kupitia kwa njia ya pipes na mambo mengine, sio mafuta peke yake na mambo mengine. Na nielewa, sio mafuta peke yake yanaweza wakasambazwa kupitia kwa njia ya pipes. Lakini sasa walalamikaji ambao sasa ni consumer what? Let me just confirm. Nisije nikazungumza mambo yangu. Consumer Federation of Kenya wanasema kwamba number one, serikali haikufanya kitu ambacho kinaitwa public participation. Hawakuweza kushirikisha wananchi, hawakuweza kuwauliza wananchi, je, mnataka tuweze kuuza kampuni fulani? Wananchi waweze kuelezwa sababu ya kuweza kuuza kampuni hiyo. Ukiuza, wale wananchi ambao umeweza kuajiri pale, je, wataenda wapi? Because usimamizi mpya ukikuja, lazima utafuta hawa wa Kenya kazi, walete wafanyakazi wao, whether you like it or not. Kwani hamjaiona kwenye makampuni hapa nchini, kampuni ikiuzwa mostly kwa watu ambao wanakaa Kericho, kampuni ikiuzwa kuelekea kwa maybe kwa mzungu ama muhindi, akikuja lazima atafuta wale wa chuma chai, akuje na sheria zake. Sasa hii kampuni ya Kenya Pipeline ikiuzwa, lazima yule mwenye atakuja kununua akuje na sheria zake, ndiposa na yeye aweze kuunda faida, kwa sababu kwenye biashara tuko kuweza kuunda faida, sio hasara. Lakini sasa hawa walalamikaji wanasema kwamba wananchi hawakuweza kushirikishwa, public participation. Na mara nyingi tumeweza kuona William Ruto akikwepa hilo, anakwepa mambo ya kukusanya maoni kutoka kwa wananchi, hataki kabisa, kwa sababu hata mwaka uliopita mumewahi jiuliza ni kwa nini vijana wa Gen Z waliandamana na wakakataa ule mswada wa bajeti wa mwaka 2024-25? Ni kwa sababu wabunge na serikali haikuweza kushirikisha wananchi kuweza kuwauliza maswali. Je, mnataka tuweze kuongeza ushuru? Ndio au la? Serikali iweze kujitetea, iseme uzuri wa kuongeza ushuru, na wananchi waweze kutoa maoni yao, waseme ubaya wa kuongeza ushuru, at least wa balance. Wabunge wakapitisha wakiwaambia wananchi kwamba hakuna kenye mtafanya, na mliona maandamano ambayo yalizuka. Sasa walalamikaji ambao ni Kenya Consumers Federation wanasema kwamba serikali haikukusanya maoni kutoka kwa wananchi. Number 2, Consumers Federation wanauliza hivi, tuko na kampuni mbalimbali ambazo zinaunda hasara, na hii kampuni ya Kenya Pipeline ni mojawapo ya makampuni ambazo ziliweza kuunda faida. Hebu tueleze ni kwa nini unataka kuuza kitu ambacho kinaunda faida? Number 3, walalamikaji wakasema kwamba haya ni mali ya wananchi, yaliweza kujengwa kutumia pesa za mwananchi mlipa ushuru. Kwa hivyo these are the assets za Wakenya, wanapaswa kuziona kila kukicha, sio kuweza kuuza. Kwani President Ruto yeye yuko na tamaa ya pesa kiasi kipi anataka kuuza kila kampuni kwenye hii serikali? KICC kipindi kimoja alikuwa anataka kuuza, wananchi wakalalamika, kesi ikapelekwa mahakamani ikasimamishwa. Bomas of Kenya ameuza tena, anataka kuuza Kenya Pipeline. Wazo lako ni lipi? Unaweza ukamwambia nini Rais Ruto?